If you're a friend to someone who's recently amekuwa mom, usifikirie anajifanya juu amekuwa kamama. Usifikirie ati sahi juu, oh, akona mtoi, ameshift, anaishi sijui nini, anaona ni kaa to get. Mm-mm. In fact, this brings us to the next point. What you should do is please extend some grace to them. Huu ni mtu hata yeye mwenyewe ana miss, anaweza kuwa ana miss. It is okay. Anaweza kuwa ana miss hiyo kutembeanga ama hiyo kuparty, hiyo aluta, you know. But vitu zimekuwa mingi sana. So I'm torn in between. Do I come go for my friend's birthday party? We party till morning ama we party till late. Nikiingia home nipate kale kanalia kameamka, I need to breastfeed ama I need to change the baby. By 6 nafaa kuwa job ama nafaa kuwa nafanya kitu, ama mtoi wangu anaamkanga 4. So nichague, do I come for this birthday ama nibaki tu home na mtoto wangu? If I don't, you're going to get mad. You're going to start saying siku hizi anajifanya, siku hizi atokelezei. Saseni, mko fiti? Manze nimewa miss, manze nimewa hata wa. Hey guys, I know. Hey, you know, let me tell you something. Najua we have an episode on Friday and we have every Wednesday an episode for Celeste. But trust you me, I think I miss this space more than By the Way. Si ati niko na ubaya, but I feel like whatever Cele's Reflection does, inakuanga na, I'm not being biased, but inakuanga na, you know, it has this ka space in my heart. Everything si ongelea kwa Celeste, be it mental health, be it motherhood, kwanza motherhood, be it anything to do with women empowerment, ile tunaleta, like Celeste has a bigger, nikichora hati yangu hivi alafu nianze kugawanisha fractions, itakuwa na space kubwa kuliko By the Way. Yeah, but I'm happy to be back. It's another Wednesday, back for Cele's Reflection. And today, guess what you're talking about? Guess what you're talking about? Today you're talking about motherhood and friendship. So if you're a mom, come. If you're soon to be a mom, come. If in future, just come. Yes. So motherhood and friendship. Na najua unafikiria sasa ile motherhood and friendship, motherhood and friendship. Motherhood, it affects, like it's going to change your perspective, ama change so many dynamics in friendship. So that's what you're talking about today. So usishangae, kwani mi niko na shida gani tangu nikuwe mama, wanaanza kuambia uko na kaumadhe. It is normal. Now, let me start with the story. Before I get into the points, let me start with the story. Juzi juzi tu, like, juzi juzi, 2013. 2013 is how many years ago? 12 years ago. Hiyo ni juzi juzi. Back in college, nilikuwa na a different set of friends. Very different. Like, they're still my friends, but they are not the same friends I have right now. They are still my friends. They are not enemies. But beshte hiyo time ilikuwa ya nini? Tukitumaliza classes, tuzunguke South B, tutembee huko Hazina, tuzunguke tukikula masmoch. Kulikuwa na smocha? Kulikuwa na mayai pasua na smoky pasua. Kuna msee hapo South B huuza smoky pasua ile tray kubwa. Sijui kama bado wako wa Madrid, tulikuwa tunamuita Madrid, uncle wa Madrid. Smoky pasua, mayai pasua. Tumalize, tuende tukule chipo zingine hapo kando na kuku za kuchoma kwa barabara ni Marobustok. Sijui kama ni Marobustok kama ni nini. Like, that is what I used to do with my friends back in 2013, 2012, 2012, 2011. 2011 nilikuwa na mabeshte zangu Githurai sasa. Again, another set of friends. You see? So when we are talking about motherhood and friendship, it's because there are dynamics that will make you change. Like, friendship must change. It is not bad. It is okay because you're changing because of seasons. So allow me to share some of the things that will change because of motherhood. Na si vibaya. There is going to be an identity shift. Nikiwapea hiyo story yangu ya back in college, ni juu back then vitu tulikuwa tunataka kufanya ni hizo kuhang out after classes, Tuende tukatembee, vumbi ifike hadi huku juu kwa mguu, si vibaya. Tutoke hapo tuende shule tufue, tupange nguo kwa hanging lines ama tuanue nguo pamoja, tuchukue meal card, tuende. That was the time for that. Sai I am a mom. Sai hata time yangu hata ni limited. Sina time ya kwanza kurandaranda. You know, it is you wake up, you prep the babies to go to school, enda soko ama enda gym ama enda kazi, jioni rudi home umechoka. Clearly hapo hakuna space ya kuenda kutembea. So unaona? So your friends automatically wale wa kuenda nini mtaachana. Kuna mahali tafika tu mnaanza kupatana, mna discontinue. Not even by saying ati tuachane, like situation itakuforce. So it will transform you from priorities. Back then nimesema tu ilikuwa smoky pasua, hata sasa inakulanga smoky pasua, but with different people ama different circumstances. Unaona? So then ilikuwa nitembee twende Mukuru tukiangalia karai ndoo nini tunanunua, because that's what I was looking for. Right now ni ukimbizane na mtoto anataka sijui abondee malenge. So sahii nikianza kutafuta beshte yangu mwenye si mam, atashinda tunabai malenge ya kufanya, unabonda bonda matokea nini, kwani unataka blender ama kwani unataka, you know, priorities zimeshift. So it is okay, your identity has shifted and it is okay. So don't force yourself uanze kufanya zile vitu ulikuwa unafanya 13 years ago ama before you are a mom. Might be even 2 years ago ama 3 years ago. It is okay. Also, it is good ukubali you're not the same woman as that one. Now you have become a mom. There's this small baby ama this small, ama there's someone who is depending on you. Then I was depending on someone. I was the someone who was depending on a woman. I used to nazunguka tunaambia madhe nitumie so mbili. Hata hutaki kujua kama so mbili iko ama iko. Sahi sahi nitumie so mbili, unamdanganya ni school fees ama unamdanganya sijui ni trip. Yet ni mayai paso unataka kukula. So you've become a different woman and it is okay. Ni transition, umetransform. Another thing is, so the first one was acknowledge the identity shift. Hiyo tume acknowledge. I'm a different woman, times have changed, priorities are different, and it is okay. Okay? The other thing is time, your time and your energy is becoming limited. Yes. So back then I had so much time. Classes zilikuwa zina end 4, sijui 4:10. From 4:10 mpaka 7 ama 6:40 ama 50 time ya dinner, sikuwa na kitu nafanya. Like from 4:10 ningeamua nitembee kutoka South B hapo Kenya Mass, mguu mguu hadi Capital Center, ama upite hadi ni Bellevue kwenye kuna flyover, uingie na Hazina Estate, utembee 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 mpaka ufike South B Shopping Center, urudi. Na si ati nilikuwa natafuta steps, because right now naweza amua nitembee hivyo, but natafuta steps. I'm trying to squeeze in some exercise. Hiyo ilikuwa tu I just have a lot of time. But once you become a mother, your time and your energy inakuwa limited. Like so much, I can only, like right now, I can only do so much. If you tell me right now nataka turanderande ama tutembee, nitakwambia okay, nitajaribu ni squeeze in maybe 30 minutes, because when I wake up, maybe I need to take the small one to clinic, the big one needs to go to school, nibaki, nifanye kuna meeting niko nayo virtual, mbili tatu niingie kwa nyumba, nifanye fanye, nikitoka nafaa kukimbia soko, nafaa kukimbia, you see, nafaa kupeleka duvet dry cleaner, nafaa kuenda sijui kupika nguo za sports, nafaa sijui kufanya nini, there's an activation coming up. So right now when you become a mom, you understand that your time and your energy has become, so you only prioritize, do I need to do this? Yes. Can I do this? No. So let it slide. I know I had a friend, we were friends because we used to take all those tours together. But right now, hata sina hiyo time ya huyo beshte. So automatically that friendship is going to die. We are not killing it, but somehow, because what we used to do is no longer happening, hiyo friendship kidogo kidogo tu, without you saying, itadidimia. And it is okay, moms. It is okay because you have so much right now to do yenye haikuwa back in the day. Okay? Then I think hapo ndo tunakosananga sana na mabeshte wenye hawata to understand. Now, let me try and explain this to you. If you're a friend to someone who's recently amekuwa mom, usifikirie anajifanya juu amekuwa kamama. Usifikirie ati sahi juu, oh, ako na mtoi, ameshift, anaishi sijui nini, anaona ni kaa to get. Mm-mm. In fact, this brings us to the next point. What you should do is, please Extend some grace to them. Huu ni mtu hata yeye mwenyewe ana miss, anaweza kuwa ana miss. It is okay. Anaweza kuwa ana miss hiyo kutembeanga ama hiyo kuparty, hiyo aluta. But vitu zimekuwa mingi sana. So I'm torn in between. Do I come go for my friend's birthday party? We party till morning ama we party till late. Nikiingia home nipate kale kanalia kameamka, I need to breastfeed ama I need to change the baby. By 6 nafaa kuwa job ama nafaa kuwa nafanya kitu, ama mtoi wangu anaamkanga 4. So nichague, do I come for this birthday ama nibaki tu home na mtoto wangu? If I don't, you're going to get mad. You're going to start saying siku hizi anajifanya, siku hizi atokelezei, siku hizi hata vitu zetu tukimuita hakuji. Please, instead extend grace. Huu ni msee akona maybe ka newborn, huu ni msee akona katoi kenye maybe hata akalali, unatakaje apati usiku na kesho mchana haizi doze juu mtoi atakuwa macho. So akikwambia ki siwezi come, understand. Understand, akona reasons why, because she's nursing a baby ama she has a baby. Usiku wacha alale, mchana ako job ya kulea. So usikuwe huyo beshte mwenye wa siku hizi unajifanya, hata siku hizi hatuwezi enda out na wewe. Seasons have changed. For you, it's still okay. You're still the same person. You can go out, nini nini. For her, there's this new life yenye imekam, yenye hata haelewi amefikafika aje hapa hivi, because all of a sudden kuna kamsee kanamtaka usiku akalalishe, ati lazima kanyonyeshe kalale. Katikati ya usiku kakiamka anafaa amke akachange diaper ama aka breastfeed karudi kulala. So wewe unaweza lala the entire night ama unaweza party the entire night, mchana uende ulale. Yeye muunderstand, maybe it's not the same. Also, me as the mother now, I want to attend your birthday. Naweza choose what time is it starting, nikuja few hours nitoke. If you understand me, naweza pop in a few hours nitoke. Also, maybe I miss hanging out with you. Naweza ambia nitacome tu first 2-3 hours nitoke, niende home. And sometimes you might say, okay, mtoto wake sasa ni mkubwa. Kama mimi wangu ako 3 years, mbona bado hakuji? Anaweza kuwa hiyo time ndio kako na homa, ama hiyo time ndio anataka kupumzika. Like, motherhood has so much. It's not only on the kids. There's a lot. Naweza kuwa nataka leo kuparty nawe, lakini kesho nafaa kuamsha niwapeleke sijui kwa shosho wao, sijui niende games za shule, sijui. So you need to understand. And that's why you find yourself getting newer friends. That brings me to the next point, which is the rise of mom friends. Once you become a mom, it's like you start, ni kama, what do you call it? Like poles, ama what? Zinaanza ku, okay, unlike ndo zina attract. But it's like you start attracting friends who are moms. Personally, I won't lie. Mi nikikaa na msee tunapiga tu story, tuseme tu kwa gym ama kwa wapi. Alafu nisikie, actually hata kwa race, kwa hizi marathon naenda, nikimbie nisikie msee akiniambia, "Imagine I'm a mom." We can become friends automatic, like immediately, because I'm like, wow, so you understand my struggles, that's why you're here. So like we can resonate together, we can relate. So you're here because, okay, maybe I'm trying to keep fit, ama I'm trying just to have my mental nini in check. So you find yourself, the old friends kidogo wanaenda wakipotea potea, wakididimia, then unaanza kupata new mom friends. Si ati ni madharau ama ni kupenda, it just comes out naturally. Like unajipata, I am connecting with moms lately. It's because we understand this world, this motherhood thing. We are like, hey, at least we nikikwambia kwa nini nafanya kitu, you might not judge me like those who are not mothers. Unajua unaweza kutana na msee umwambie siku hizi lazima siwezi toka home juu ya mtoi ananikalia ama sijui nini. Mtu akwambie, hey, kwani hiyo mtoto wako? Unajua? Because you're not a mom, you might not understand. But huyu mwenye ni mama ata understand. So we are going to become friends, and you're going to even have deeper conversations, you see? So if I meet you and you're a mom and you're like, oh, you see last night, my, tutaongea, tutaongea, because sasa meaningful conversations about motherhood. What did you do? Kangu kanalia. How old is your, unapatanga msee akuuliza, how old is the big one? The big one is 5. And the small one? Oh, mine. So you see even the big one. Mnapiga story na mko mnajuana. Like mnapiga story mpaka una feel lighter. If at all it was something that was hurting you ama was heavy you were carrying in your heart. But imagine sa ule beshte mwenye hana mtoi na ni beshte yako, you see? So we are having Less conversations together. Not because I want to, but because we're in different seasons. You're still telling me about, unakumbuka ile base tulikuwa tunaenda. Of course I would love to do that, but my season right now inaniambia tu kanyaga pause, tulia, lea kwanza. And that's why unaambiangwa lea kwanza, hizi vitu hakuna places zinaenda sele, utamaliza kulea ukamu tupate. Unfortunately, some friendships might die and die completely because, I mean, hiyo time inapitwa na wakati. So some die, some join you later. So your mom wanakuja pia wanakuwa mom, so mnaanza tena kukosana meaningful conversations anakam. So you see, that's why unajipatanga ni kama ukianza kuattend baby showers, unaambiangwa utaziattend, wakikuja yako uende yao. So it's like your circle of friends, everybody is giving birth, everybody is getting a baby. So you're shifting, it's a new season. Ni kama kole, back in college, ilikuwa tu tumeingia kole, so tunataka tu kuexperience Nairobi kuko aje. So ni out, aluta, dunda, kujibamba tu, tao, nimeenda nikaona, nikashop viatu, BS. You know, sahi tumeingia season ingine ya umama. And it's good to embrace every season. Don't force uko umama ama uko motherhood and you want to act like you're not there. It's going to be tough. Yes, it's really going to be tough. So it's okay to have these new friendships, new moms. Wale wengine it's okay, they might not understand. Usiwa force to understand. Wakisema unajifanya juu siku hizi umekuwa kama mama, it is okay. When they get there, they will understand. But for now, just move on with your motherhood, the new friends you're making, the little time you have with your baby. Move on. Don't feel bad about it. Then it's okay to, the next thing, it's okay to grieve about the change. But also don't feel guilty. Actually, that's why I was saying it is okay. It is okay to grieve because for what's changed. Of course, I miss being like, niko na time. I miss my time. Like, naweza amka saa 6, niamue kama nafua hizi nguo mbili ama tatu ama sifui, ama niamke nichape mayai saa 6, nikule hiyo mayai na avocado na mkate, nikae, ikae kwa meza, ikae kwa meza hadi 5. Nifikirie, okay, acha nianze kufanya skincare. It is okay to miss those times, but don't feel guilty. Like, it is okay to grieve those times, the changes, but don't feel guilty. You're in a new season. Embrace the season. Right now, hiyo yote that's why wanakwambianga jibambe, jibambe, jibambe. Of course, hakuna kujibamba ya excess, unaweza jibamba, utaimiss tu, but it is okay. Don't feel guilty about it. Right now, you're in a new season where things are new. Right now, unaenjoy kuosha watoi, unaenjoy kucook for your family, unaenjoy this new stuff, taking your kids to the mall, ati wakabebwa na tule tufarasi, wakacheze kwa play zone. It is okay. It is a new season. Embrace it. Move on with the changes. A must. And change is good. Sometimes pia, usitake pia udwell place moja. It is okay to experience these changes in. And also, it doesn't always mean that because kume change, you're losing. Sometimes it is evolution. You've evolved. You've become a new woman who is responsible to these small babies. So si ati you miss it, ati umepoteza, ati umelose, ati guy woye, aki, mm-mm. You've become a better woman. You've become a mom. These young ones are looking up to you. Wanaona kwanza hero. Like, mama will do it. When mama comes from work, she will bring me, she will cook, she will, like, mama will do it. So don't feel guilty. Don't feel bad about it. It is a good thing, okay? Then, again, something else that motherhood and friendship does, it's boundaries and communications matter. Like, they matter more than ever. Before, maybe haukuwa na boundaries, ulikuwa tu zile za, acha nirudie story ya kole. Ungeanza hiyo, ilikuwa inaitwa club hopping. Tunaanzia sijui ni Galileo, ukitoka sijui unaenda gani ingine, ukitoka unaingia ingine. Because, I mean, si kuwa nakaa hivi nafikiria. But now, with motherhood, when motherhood comes in, now you have boundaries. You need deeper and more like communication. You cannot just be like a friend. Now we don't have this genuine and honest communication. Because I need to tell you the truth. I need to tell you, you know what? Today, I can't make it to your party. Today, I can't make it to your event because I need to spend time with my kids. Si ati ni wagonjwa, si ati ni nini, but the entire week, sijakuwa na wao. So you need those people who understand, don't come all the way to here. Like, understand, They are my babies. Like Celestine saisi Celestine peke yake. Kuna ni kama kuna ka chain. So I have to prioritize them and me and versus you. So staki ikuwe ati juu sana kwambia ati sita make kuja wedding yako, but I'll send something ama ruracio, and you don't understand. That's why I'm saying I feel like once you become a mom and you have mom friends, they tend to understand you more. Because you see, if someone is my friend na haelewi, ataona ni kaa najifanya. Hiyo story ya, oh, siku hizi umekuwa kamama, oh, unajinini. A simple thing like just texting my friends. I have friends who, for sure, I know they are my friends. But the last time I saw them could be 2 months ago, ama a month ago. But every time we text, unajuanga Sele ni beshte yangu. Sele ni beshte yangu, naweza kuambia, ai, hi, manze unakaa fiti. Kwa stories naweza kuchat, and that's okay. Like kwa Instagram naweza comment, that's okay. We are friends. We don't need to hang out every now and then for us to be friends. Because we understand a lot. Time and energy, tumesema, time and energy inakuwa limited. So you don't expect because we are friends tushindange pamoja, ati leo niko kwako, sleepover, kesho uko kwangu. When there's time, we make it happen. But when we don't, and I drop you a text like saying, Manze, happy birthday, may this new year, na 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 na. Hata kuna wase text once in a year, but I know they are my friends, you know? I know friendship unafaa kushow commitment, but we understand and we extend grace. Okay? Because we know motherhood. The next thing is some friendships will fade completely. If you're a soon to be mom, acha tu nikwambie ukweli. Unaona huyo beshte yako, huyo beshte yako, huyo beshte yako. Usishtuke once you become a mom, your friendship iishe. And it is okay. It is okay. Some friendships will fade and others will even end. And it is okay because different seasons again. Huyu anaona anapati sana siku hizi utokelezei. Sijui umejifanya, sijui umeokoka. Of course una breastfeed hufai kutumia, you know. So itakaa ni kama okay. By the time unataka kurudi hata kuna vitu mpya zimetokea kwa soko haujui, kuna ma joints mpya zimetokea hata uzijui. So you've just lost touch completely. Hata the energy that you need to keep up with it is too much because already somebody is taking a lot of your energy. So it's okay for those friendships that are going to end completely. Because every friendship again has a purpose. That's why I'm saying you're most likely going to have new moms who are going to be your friends. Ushajipata ukijiuliza, niko 30 years. How am I forming a new friend like right now? I'm 30 plus. I just met someone the other day and now we are close friends. How? For the last 30 years sijakuwa nikimjua, but now ni beshte yangu sana sana sana. Mostly unaweza pata because of a season. Maybe she's a new mom, I'm a mom, ama akona tu, you know, ako tu na kitu niliona na gain from her. You see, we have those friends. I have friends that I call super moms. Ako like, unafanyangaje motherhood inakaa fiti hivo? I would love to be your friend. Pia mi ni emulate one or two things. Si ati tulijuana tukiwa watoi, tumejuana juu ya motherhood. Tumejuana venye na muadmire. Analea watoi kaa tano, sita, na bado ako strong, na bado anaenda job, anaenda soko, anapika. We ni kamoja umehema, uko like, hey, she needs to be my friend. Anipatie hiyo mwa Kenya. Kidogo kidogo unajipata hata wewe umeingia bibi number 2. Ala, umeanza kukua kaa ule super mom, you see? So it is okay for some friendships to end and others will come in. New ones will come in. Even maybe better ones. I'm not saying the other one was bad, but they are perfect for the season that you're in. Because right now I'm in this motherhood season. So anyone who is going to help me prosper in this season, ama do the best, ama be that super mom that I want to be, automatically becomes my friend. Okay? Then the last thing is, I think, okay, the last thing that naweza taka pia nyinyi mniambie for the moms, motherhood, ama those soon to be moms, how has motherhood affected your friendship? Like some of the things that we expect to get, some of the things that you're going through. Because unapatanga msee anasema aki mabishi zangu alipotea wote. But kusema tu kweli, umepata mtoi, amekuja amemshika day one. Si kuna ile kushika mtoi kukuja kukusaidia, amekusaidia umelala, umenini, amekuja next week amefanya, hata wewe una expect akuje for how long? Huyu mtoi atakuwa katoi for up to 6 months. Very few people will hold you like akuje for the 6 months. Very few. Very few. Mtu kuja week 1, week 2, anaona, ai, sijamwona last week, ai, sijamwona next week. Na si ati ni madharau, even them, they are busy. Like also them, they have other things they are doing. So you don't expect your friends ati juu nimekuwa mom, wote waache kuparty, wakuje wakukalishie mtoi. No. Different seasons. So even you, if they're extending grace to you, also extend grace to them. Because even them, they are not mothers yet. So they are allowed to go. Usisikie vibaya wakisema wanaweka kwa group wanaenda Nakuru, na wewe huwezi enda Nakuru. Sasa juu uko kwa ile group, waambie tu wakutoe kama inakuaffect mentally. But don't expect that because now I'm staying at home, even my friends to stop partying. No. It is your season. Weka home, wao wacha waende Naivasha, waende Nakuru. When their time for Nakuru itaisha, watakuja pia wao, watakaa home. Labda sasa wewe utakuwa umeanza kurudi kwenda Naivasha. You know, different seasons na hazilast. Ni for a few years uko kwa hao. Alafu funny thing ni ati the first months utasikia vibaya watu wakienda Naivasha ukiona wakipost kwa page. Acha tu nikwambie tu kweli. Uko hapo kwa bed, unanyonyesha, unashika simu, una scroll, unaona, walikuwa Naivasha. Na ni kama hakuniambia. Of course, hata wakikuambia huwezi come. So wacha tu wasikuambie usisikie vibaya. We onea tu kwa mtandao. Ukikuwa hapo kwa bed ukiscroll hivi uko like, aki walai nikimaliza kulea, hata mimi nitaenda hii Naivasha. Shock on you, umalize kulea alafu usikie hata utamani Naivasha tena. I don't know what happens, guys. Unajipatanga nilikuwa na miss ati nikimaliza kulea ati nitaanza kurudi kwenda sijui Dunda, sijui. Shock on you. Unamaliza kulea uko like, to me I just want to stay in the bed. Watoi ni wakubwa, wako shule, uko peke yako kwa hao, but hutaki kutoka. I don't know. Sijui venye inafikanga huko. Unajipatanga tu umekuwa tu kamama. Like tu umefurahia tu my space, you know? Sometimes unaweza jipata umerudi Dunda, but haitakuwa as before. So change is okay, change is good, but learn how to extend grace to them, to you. Msikosane na msikosane vibaya. Hata ukiona beshte yako siku hizi hakuongeleshi, elewa alipata mtoto. Hata labda hajalala usiku, labda mtoto mwenyewe analia ako na colic, labda hata ana go through so much, you know. Usikae useme ati siku hizi anajifanya siku hizi. Mm-mm. Please, please. And then lastly is, motherhood doesn't necessarily mean that you lose yourself now. Because sasa sasa nimesema ati, oh, siku hizi hauendi out, oh, sasa ukae tu fua. No. You will find new activities. Personally, I didn't know I would enjoy running. I think hiyo ni motherhood ama sijui ni midlife crisis. I don't know. I don't know. But you learn to enjoy new things. Before I became a mom, I used to pay for the gym membership. I remember my wedding year, nililipa gym, I think for 3 months. Sikuingia hata siku mbili. After I became a mom, kama kuna mahali nimekwama ni gym. Naendanga gym. Na si ati gym nikienda ati oh uniangalie na mbona huja lose weight. I think I go for other reasons. Like, na feel tu poa kuwa kwa hiyo space. I go to the gym. It's like, I don't want to lose myself. Unaelewa? So nataka bado nikienda gym, kama leo ni dance class, ni dance, ni dance. Kama leo ni kukimbia, nikimbie. Like, you find new ways of not losing yourself. Because if the only thing you knew was partying, traveling, kwanza traveling, oh my God. Hey, traveling, exploring sijui new things, oh sijui, now your time and energy is limited. So first of all, traveling might become difficult because uko na katoi. Hata ukisema travel naka katoi, haitakuwa as before when you are alone. So it is okay. Find new ways. It doesn't mean you need to, ati saa juu sahi siwezi fanya kitu naanza kukaa nikaa na chizi. No. Just find new ways to keep yourself sane. New people, learn new things. Kama ni baking, mi nasikianga msee akisema tangu nipate watu nilianza kupika, ndo nilifungua sijui shop ya kubake, ndo nilifungua sijui cloth line. Because you find new ways that are going to keep you alive, that are going to keep you happy, that are going to make you love yourself, the new you, because now you're a new woman. Whether you like it or not, you're a new person. So find new ways that are going to make you fall in love with yourself more and more. Kama ni kucycle na watoi na familia, you see, just do it, because the point is you should not lose yourself because you've become a mom. Okay? So that's it from me. I love topics that touch on mothers. I love Anything that deals with moms, because I think hii kitu ya motherhood hata sisi wenyewe tuna struggle kuunderstand nini hii hood ni gani tulijipata. Like juzi tu mi nikisema 2013, 2013 kwangu ni juzi tu. I was a very small girl, sikuwa na story mingi. Nikipata tu chipo, nikule chipo, hiyo supper iko done. Saa hii siwezi sema nikule chipo tao na nifike home na supper iko done. I have four, like five more heads at home waiting for mom, tunakula nini supper? So I'm a new woman. I need to be, nisi feel vibaya. I don't need to feel guilty about the past. I need to just embrace this season. It is a season. It might take longer than my youth took, because maybe youth ni from 20 to 23, then you become a mom. Kwanza, there's something I wanted to say, especially for those young girls who become moms very at early stages. For them inaweza kuwa very tough, because you see, at tuseme at 20 you become a mom, mabeshte zako wengi si moms, so they might not understand you. And also uta feel so much una miss out, because at 20 nang'ang'ana na katoi, mabeshte zangu at 20 wako dunda hadi asubuhi. Like wanajibamba, wameenda hii weekendi kuna bash ya Sharon, next weekend kuna bash ya Liz, next weekend kuna bash ya Ruth. Siwezi zienda hata moja, 'cause I'm here, I am young, my baby is young. So somehow utajipata tu ukianza kutafuta mabeshte wapya. For the older ones, at least for us who get babies when you're a bit older, unapatanga already kwa circle ya friends wako ulikuwa na moms. So like me, by the time I was becoming a mom, I had Judy, I had other friends who were moms. So it was an easier adjustment, like easier for me to adjust, because kuna msee anani enroll form one. So ananiambia usijali, kuna kuanga hivo. Hata before ukuwe mom ushazisikia. So it's like you know some of it. You know, mtu yeye atakam, sitakuwa nalala, oh kuna diapers, oh kuna budget. Unaona? So learn how to extend grace for both of them, especially the young moms. For them, I know it's difficult. Huo ndo msee anajulizanga, guy, nilifanya nini? Imagine, don't feel bad. Ni for a season tu. Utatoka hapo usemange, utatoka hapo ukuwe kama Mama Steph. Mkitembea na msichana wako tuko like, guy, you know? So it's for a season. Don't feel bad. Just understand that some friendships will fade completely. Others watasema wewe una maringo, but si maringo. Wale wazuri watakuunderstand. Hata watakuwa wanakuja birthday yako ikifika, wanakuja wanakutembelea tu, ama once in a while. Na pia ikiisha kabisa usisikie vibaya, zingine mpya zitakam. Okay? So what I want you guys to do is for me, just tell me hapo kwa comments, what are some of the things that motherhood and friendship, like some of the things that affect friendship once you become a mom, ama motherhood and friendship, yeah. Tuongelee tu hapo kwa comments. Tupatiane tu nguvu. Tupatie tu the new moms, the soon to be moms, the mothers who are there and struggling mentally. Hawajui kwa nini beshte yangu aliniacha, but ni juu priorities zimechange. Tume shift focus. Yeah? Yes, and that's it from me. I love being here. I love sharing about motherhood. Tell me what you want me to talk about next, and see you next week for another episode on Cele's Reflection, okay? Bye.